Kijana anayefahamika kwa jina la Samson Edward, mkazi wa kijiji cha Kioga mkoani Arusha, ameshambuliwa na vijana watatu wasiofahamika kwa kupigwa na kuchomwa na vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea umauti. Tukio hilo ambalo lilitokea majira ya usiku, chanzo chake kinadaiwa kwamba vijana hao watatu walikuwa wamelewa pamoja na kuvuta bangi na kupelekea kutenda unyama huo kwa lengo la kujipatia fedha ambazo marehemu alikuwa nazo.
Naitwa Daudi Elias Nasheri, katibu wa kitongoji hiki cha Ologeruno ambao tukio limetokea, na ni kamanda wa mgambo nashirikiana na askari kata. Hili tukio lilitokea hapa kwetu Ologeruno kwa baadhi ya vijana ambao tunawapiga vita kwenye ulevi, kulewa kwa kupitiliza. Na huyu marehemu naonekana alikuwa na pesa zake. Kwa katika ile kunywa kunywa wakawa na vizia vizia ili wamuibie. Sasa ndo wakaanza kuparangana parangana naye mpaka walipomjeruhi kama walivyomjeruhi. Baada ya kupata hizo simu kutoka kwa mwenyekiti wangu kwa kuna mtu kajeruhiwa, na kanipa na majina, nikaanza kuwafuatilia. Nimemfuatilia, nimemkamata huyo mmoja ambaye anaitwa Michael. Mwingine huyu leo tumemkamatia Machame, sehemu moja inaitwa Kialia, baada ya kupata taarifa zake tokea jana kuwa yuko huko. Katika kupigwa postmortem leo pale, kwa kweli walimuumiza kila mahali. Mfano kwa kwenye mkono mmoja huu wa kushoto tumeona ana majeraha umevunjika, kwenye vidole huku naona kama vidole vimevunjika, huku kwenye mbavu hizo zimeisha. Kila mahali ana majeraha, ni kama vile walikuwa wamemchoma choma na vitu vyenye ncha kali. Kwa kweli mwili ule ulikuwa haufai leo, wakati polisi na madaktari wanaufanyia postmortem.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sami Abraham, mzaliwa wa hapa Kioga Arusha. Jamani, juzi kati ilitokea msiba, washikaji walikuja wamemparamia jamaa, wamekatia pombe sana. Imefika masaa ya usiku bana, wamemvamia jamaa, wamempiga, wamemnyang'anya hela yake mpaka ikamletea mauti. Jamaa amelazwa hospitalini sasa hivi amepatwa na mauti, ndio huyu tumempumzisha hapa, ndugu yetu hapa, tunamwombea Mungu amlaze mahala pema peponi. Japokuwa mimi nina ushauri kwa vijana wenzangu, jamani, na washauri vijana wenzangu waache kukatia pombe sana.
Good.
Tuache pombe sana, maana hazijengi.
Exactly.
Hazitatujenga kabisa katika jamii yetu, maana sio asili yetu kabisa. Pombe sio asili yetu, dada yangu.
Good.
Kwa majina mimi naitwa Michael Daniel Dumu, ni mwenyeji wa eneo la tukio na ni mwanakijiji pia Olegeruno, kata ya Kidinga. Tukio hili lilitokea tarehe 19 majira usiku. Na tukio lilitokea kwamba hawa vijana ambao walimsababishia marehemu umauti ni kwamba walikuwa wamelewa. Kwanza ni wavuta bangi, ni walevi. Sasa baada ya tukio hili kutokea, marehemu alienda kwa wakwe zake. Akarudi kutoka kwa wakwe zake, nadhani kupitia mahali ndio akakutana sana hawa. Walipokutana na hawa ndio wakaanza kumshambulia. Kwa kushambuliwa kwenyewe ni kama ni marafiki wanajuana, kwa sababu ni wa mtaa mmoja. Kulingana na ulevi na uvutaji bangi wakaanza kumshambulia huyu kijana ambaye sasa hivi kwa tunaye ni marehemu. Kilichotokea, alijaribu kupambana nao, wakawa wamemzidi nguvu, wakamkata mkono. Na kwa sababu wamemkata mkono mmoja hapo mwenyewe kati ya wale watuhumiwa, nimemhoji sababu ni askari, akajibu kwamba ni kweli nimemkata. Baada ya kumkata ikawa alizidiwa nguvu marehemu, wakamburuta sasa. Kumburuta kwenyewe baada ya marehemu kuzidiwa, vijana walikuwa watatu, wakamshika miguu wote wakamburuta. Kwa hiyo sehemu ya majeruhi ya marehemu wamemburuta kwa huku nyuma. Kwa unakuta huku nyuma mpaka huku kwa chini ni damu tu, sababu njia yetu ni mbovu, ina mawe. Ndio kilichopelekea majeraha na maumivu makali. Pia huyu marehemu ambaye tunaye kwa sasa hivi ana visu, amechomwa visu kwa huku nyuma kikatili vibaya sana. Akamvunja mbavu. Kwa mwandishi wa habari picha ile halisi ndio alikuwa na kesi nao. Ni ukatili wa vijana tu na utukutu na maadili pia. Maadili kwa vijana pia sio matukio moja. Kwa huyu kijana kuna mmoja ambao matukio sio moja, aliwahi kumsababishia bibi mmoja hapa jirani kwetu, ni wa mtaani hapa hapa. Baada ya kunywa pombe pamoja na bangi tu alimzuru bibi kwa sehemu zake za siri, akamsukumia chupa. Ni kitu ambacho kipo, ushahidi tunao na udhibitisho tunao, lakini hatukuona hatua zote zilizochukuliwa, kwa sababu baada ya kufanya tukio ni mtu wa kutoroka na kurudi Pia waliofanyia tukio hawajachukua stahiki inazotakiwa. Haijatokea kwa wakati mwingine akamkata mbaba mmoja, nadhani yeye ni mbaba mmoja, akamkata sehemu nyuma makalio, akatoroka. Haijachukua. Kwa hiyo ni mtu ana matukio mengi ya mara kwa mara. Uhakika tunao na udhibitisho tunao na ushahidi tunao. Utoo, naomba serikali yangu ambayo tunaiongoza tukishirikiana nao, hatua hii ni ya kinyama, yani haielezeki. Ni ya kinyama kwa sababu mpaka akamzuru huyu marehemu mwenyewe hadaiwi wala sio mtukutu, ni kijana ambao kwa kweli haelezeki kwa taarifa za kwake. Mpaka kumfanyia unyama huu ni hatua ambapo ni bangi, ulevi ndio imesababisha haya yote.